Bepari?
Chewa.
Bepari?
Chewa.
Yaani katika kitu ambacho kinanifurahisha ni jinsi mlivyoonyesha mwitikio wenu katika kumsapoti mgombea wetu katika chama cha Bepari. Ninachopenda hakifeli kupendekeza wagombea. Mwaka huu tumepata mgombea wetu kama jinsi mnavyomuona. Nitampa nafasi aweze kuzungumza mawili matatu, lakini wakumbushe kitu kimoja. Ninachoshukuru Mungu bwana, katika chama chetu cha Bepari bwana, kinajitahidi kupendekeza watu wenye ubora, wale ambao wanaweza kutusikiza na kusolve mahitaji yetu. Ya kwanza mimi kutumia smartphone, mgombea ndio kanunulia, amesema hivi kila mwanakijiji atapata smartphone hapa. Ala, Bepari, Bepari.
Chewa. Chewa.
Basi nisiongee sana, nilikuwa natamani kumkaribisha mheshimiwa apande kwenye jukwaa, lakini ninaogopa si akavunjika miguu tukaongozwa na kilema. Kwa hiyo naomba ataongea akiwa katika pale pale, tumsikilize, ndio ana mambo gani mazuri ya kutuambia.
Naomba tu apande tumuone.
Baba, karibu baba mheshimiwa, karibu.
Bepari.
Chewa.
Bepari.
Chewa.
Natumaini wote mliokaa hapa ni wanachama wangu, au sio?
Chewas.
Nategemea kula zenu kwangu mimi, kunipigia kula kwangu mimi ndio mafanikio yenu nyie, na shida zenu zote nitazitengua hapa kijijini. Kama Bepari, Bepari.
Chewa. Chewa.
Na mimi ni yule mgombea diwani, nimetoka Arusha kumalizia digrii ya tatu, nimekuja hapa kijijini kutatua shida zenu, maana nimesikia mna shida nyingi nyingi kama maji, mnapata shida sana, shida ya maji, maji ya bomba, maji yenyewe, maji safi, kama mshawahi kusikia maji ya uhai, tunaenda kuchukua vifaa vyake, tunachimba, tunaleta huku.
Amina baba.
Mheshimiwa bwana, naomba kidogo nichomekeka kitu hapo. Umewaahidi vitu vingi na vizuri sana. Wananchi wa kijiji cha Mwembeni, waache tabia ya kukata gogo, kukata magogo kwenye visima, muache kabisa wa michezo. Kwa hiyo tutengenezewa visima vyetu vya kizungu tunatengenezewa, sio tunaweza tunafika kule kwa visima tunakuta midude ya ajabu ajabu kule imesimama. Haya mambo hatutaki hapo.
Kuhusu barabara zetu hizi zinaleta changamoto sana huku mtaani. Yaani mama anakosa huduma, kwa mfano mama akiwa na mimba anakosa huduma hapa mtaani, hospitali ipo ng'ambo kule, barabara mbovu, matope. Kwa hiyo unakuta mpaka mama anazidiwa mpaka anakufa, huduma inakuwa hamna.
Ni kweli kama mama Ashura juzi alikuwa na mimba, mwanae akajifungulia kwenye gari.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kuna kwa huduma hamna, barabara zetu hizi.
Hilo la barabara naomba nilijibu mimi baba, Naomba nilijibu mimi. Cha kwanza ambacho hamkijui, mheshimiwa kuhusu swala la kutuwekea kiwango cha lami amesema ataliweka.
Amina baba,
Hamtaki sio?
Amina.
Hamtaki, hamtaki.
amina baba, amina, amina baba.
Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wote msiwaze, naomba mniamini, nipe kula zenu na bila mashaka yoyote nitatatulia shida zote.
Hiyo
Mimi ndo mkombozi wa hiki kijiji.
jamani, wakina mama mtampa.
Tutampa.
Nafikiri kwa siku ya leo jamani, mkutano wetu tutakuwa tumeusitisha. Bepari, Bepari. Asanteni sana wananchi wa kijiji cha Mwembeni kwa kujitokeza.
Kwenye kula usijali baba,
Asanteni sana.
twende tukajifikirie.
Shukrani sana jamani. Kwa siku ya leo tumeahirisha kikao chetu na siku nyingine jamani. Siku nyingine jamani. Haya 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 haya. Mheshimiwa. Ukiangalia mkutano umeendaje kwanza?
Mtu ameenda vizuri, mambo yangu yote yameenda tiki kabisa.
Umeenda vizuri sio?
Baba tulia. Huyu wajua mheshimiwa msiogope nini.
Baba huyu si bouncer tu lakini si ndio kazi yake, sikulinda tu. Mbona anataka kunivunja huyu? Haya tuachane naye bwana. Sikiza bwana mheshimiwa. Hata hakuna kitu mimi chetu nikiwa na kunadi lazima upite.
Natumaini hoja zangu zitakuwa zitaenda vizuri.
Sasa tuachane na mengi, tunapoteza muda.
Ya.
Nifanyia hata kaela kama rafiki yangu. Nimekomaa sana hapa, ninasikia kiu baba.
Pata hela soda baba.
Hebu linde baba, linde bwana. Ha? Yaani nitoko na shipa mjini bure.
Sema sina pesa, sijaenda bado kutoa hapo, tunabidi chukua hata hii.
Naamini mheshimiwa una pesa nyingi wewe baba. Yes.
Sogea sogea. So
Una baya baba. Lazima upite baba, tuangalie wewe hivyo hivyo.
mimi nakutegemea wewe, wewe ndio kila kitu.
Usiwaze, usiwaze.
Ushawishi wako ndio kufanikiwa kwangu.
Baba, baba. Haya haya.
Sasa. Poa. Pigie dereva ya kuchukua.
Sawa.